Kusikia msemo watu wakisema dunia inakwenda kwa kasi, basi nami niko hapa kulithibitisha hilo. Ni kweli, dunia inakwenda kwa kasi kweli kweli. Leo nakupeleka mpaka nchini Korea Kusini. Hapa kuna wadada warembo kabisa, wanaitwa Eternity. Pose 9 ni kampuni ya Korea Kusini iliyotengeneza kundi la muziki la kidijitali linalojulikana kama Eternity kwa kutumia teknolojia ya AI, yani Artificial Intelligence. Kundi hili la wasichana lina wanachama 11 na hawa wote sio watu halisi. Ni kweli, sio watu halisi. Pose 9 iliunda wanachama hawa kwa kutumia AI kuanzia kuundwa kwa sura zao na hata kuunda nyimbo zao. Mchakato wa kuunda Eternity ulianza kwa kuunda sura za kidijitali zinazofanana na sura za watu maarufu nchini Korea. Kisha walichagua wanachama 11 kutoka kwenye nyuso hizo kupitia kura za mtandaoni. Baada ya hapo, walitumia teknolojia ya deepfake na motion capture kutengeneza video za wanachama wakicheza na kuimba. Kwa kutumia teknolojia ya deepfake, kampuni hii iliunda video ya kwanza ya muziki wa kikundi hicho iliyoambatana na wimbo ulioitwa I'm Real mwaka 2021. Lakini wengi kwenye mitandao ya kijamii walisema kwamba nyuso za wanachama hawa zilionekana kama sio za kawaida na kutofautiana na miili yao. Lakini miezi 5 baadaye, guess what? Kwenye video yao ya pili inaitwa No Filter, wafuasi walianza kubainisha kuwa kikundi hicho kilionekana halisi zaidi na hawakuweza kabisa kutofautisha ama kutoa tofauti kati ya binadamu halisi na hao wanachama. Hata hivyo, baada ya muda, kampuni hiyo iliboresha sana uhalisia wa wanachama hao na kuwafanya waonekane kama watu halisi. Wanachama hao wa kidijitali wanaweza kuimba, kucheza na hata kubuni mitindo. Pose 9 inaamini kwamba wanaweza kuwa na mafanikio makubwa katika burudani ya kidijitali. Hii inaonyesha jinsi teknolojia ya AI inavyoweza kufanya vizuri zaidi kuliko kawaida. Sasa kuna mmoja wa wanachama hawa anaitwa Zain. Huyu yeye anaweza kufanya kila kitu. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa kampuni hiyo, anasema Zain ana sifa ambazo wasanii halisi wangepata ugumu kufanya. Kwa mfano, yeye anaweza kuimba vizuri, ana rap na anaweza kuwa mbunifu wa mitindo. Hapo unaweza kuona mtazamaji jinsi ambavyo teknolojia inakwenda kwa kasi kweli kweli. Mpaka hapo mimi sina la ziada. Jina langu ni Doreen. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. Jina ni Swahili Times. Kwa heri.